To my channel. And also press this bell icon.
Omdurman katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuko na shabiki wa Simba GB 64 mwamba kweli kweli hapa. Tuzungumze mawili matatu kule katika mchezo huo. GB, kwema?
Bwana kwema kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu?
Mambo yanakwenda, ataachaje kwenda? Na si ndo wenye nchi.
Wenye nchi.
Wenye nchi.
Kesho kutwa mnashuka dimbani, lakini Young Africans wanaanza siku ya kesho bwana.
Kesho yani hata kwenye shughuli. Umeelewa eh? Mfano shughuli ya ndoa. Huwa mara nyingi shughuli inaanza kwa mwanamke. Mwanamke ndo anaanza kufanyiwa shughuli, wanaita kitchen party. Umeelewa bwana eh? Watu wanamwaga mwali, afu and then siku mbili mbele au moja ndio inakuja sasa nini? Shughuli ya ndoa. Au shughuli inaanza kwa mwanamke, watu wanakwenda kuoa, alafu shughuli inamalizikia kwa nani? Kwa mwanaume, watu wanaenda ukumbini. Kwa hiyo kesho, umeelewa bwana? Kesho kitchen party.
Kesho?
Kesho kitchen party. Shughuli yenyewe halisi iko tarehe 27. Kwa hiyo tarehe 26 watu wanakesha kwa bi harusi, alafu tarehe 27 ndo harusi yenyewe.
GB 64. Sio kwamba wanaanza wakubwa kwanza.
Kwani ngoja nini?
Wakubwa ndo wanaanza lakini.
Hapana. Nimekupa mfano. Shughuli siku zote ya ndoa huwa inaanzaga kwa mwanamke.
Kwa maana kwamba kesho.
Send off inakuwaga lini? Sinakuwaga Alhamisi. Jumamosi ndo wanaume wanakuja kuoa. Na sherehe ukumbini jioni yake. Kwa hiyo kesho ni send off au kitchen party au kitchen mada. Umeelewa? Alafu tarehe 27 sasa ndo wanaume wanaingia uwanjani. Ndo tunaenda kufanya nini? Kumalizia shughuli.
Wanasema bwana Dube Day.
Dube Day, lakini ile si nzuri kwa Dube.
Kwa nini?
Umeelewa? Si nzuri kwa Dube kwa sababu ile ina keep tension. Sawa to the prayer. Ile kama unakumbuka Yanga wangejifunza kwa Aziz Ki. Umeelewa? Yanga wangejifunza kwa Aziz Ki. Aziz Ki alipewa siku. Umeelewa eh? Alipewa siku, ikawa siku yake mechi ilimshinda, nadhani alitolewa kama dakika 60 hivi. Mechi ilimpalia. Ile unamtengeneza mchezaji, unamtengenezea tension. Bora mchezaji ambaye tayari alikuwa anafanya kitu, ukimpa ile unamboost. Lakini mchezaji ambaye alikuwa akupi kitu, tayari yeye mwenyewe automatically ana tension kwamba ana mechi 10 ndani ya ligi alafu ana goli wala assist. Na sio kitu cha kawaida kwake. Alikotoka alikuwa na goli nyingi, alikuwa anafunga. Saizi msimu kama huu unakuta na goli 6 7. Lakini leo amekuja huku mechi 10, no goal no assist. Alafu unaenda unambebesha mzigo. Yaani sasa mtu umembebesha mzigo wa kilo 50, alafu unaenda unamtwisha tena mzigo wa kilo 100. Yaani umembebesha mzigo wa kilo 50, kachoka, unamwona kabisa huyu katepeta. Yaani anatamani kama vile autua ule mzigo. Wewe unaenda unachukua tena mzigo wa kilo 100 unamwekea juu yake. Baada ya kumtoa ule mzigo, wewe unamuongezea mzigo mwingine. Nini kitatokea?
Kiufupi unasema kwamba si sawa.
Sio sawa. Wangetafuta mchezaji mwingine at least. Mimi nadhani labda wangempa Baka au wangempa Pacome, wangempa Maxi, wangempa Mudathir. Sio Dube. Dube hana goli. Yaani yeye mwenyewe tayari ana tension katika kichwa chake. Alafu unaenda unamuongezea tension zaidi. Sio, unaelewa? Yaani mkono umeteuka, wewe unaendelea kuuvuta, maana yake unataka uvunje kabisa. Ndio alichokifanya Yanga. Na watanikumbuka, nawaambia kabisa. Yaani Dube wamempelekea awe na tension kubwa kwenye hii mechi. Kwa sababu matarajio ya wana Yanga wote yako kwa nani? Kwa Dube. Kwa hiyo Dube sasa analibeba jahazi la Yanga. Ikiwa jahazi hili lilishamshinda, afu wewe unaendelea kumpa endelee kulibeba. Itawagharimu.
Wamesema kwamba wanamfungua bwana, lakini
Nani kamfunga? Wanadanganya nao, wanapenda sana mambo ya kishirikina shirikina. Wamemfungua, walomfunga nani? Hiyo ni tension ya mpira tu. Yaani walitakiwa watu wa michezo. Ni vitu vinatokea automatically kwenye mpira. Cristiano Ronaldo alicheza mechi takriban 6. Wakati anatoka wapi? Anatoka Real Madrid anaelekea Juve, ndo anakuja kufunga. Messi mechi 4 ya 5 ndo anafunga. Huyo Cristiano Ronaldo wakati anatoka Manchester anaelekea wapi?
Anaelekea Real Madrid, alikaa mechi 4 ya 5 ndo anafunga goli la penalti. Ni vitu vya kawaida sana kwenye nini, kwenye mpira. Mbappe sasa hivi ana hustle naye afungi. Unataka kuniambia naye kalogwa? Umeelewa?
Ni vitu vya kawaida katika
Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, isipokuwa yule alitaka Yanga wana mwalimu mzuri wa psychology. Ina maana mwalimu kila akiongea naye anazidi kumpa tension, ndo anazidi kupotea. Kwa sababu mchezaji wa design hii huwa mara nyingi anataka approve kwamba da sijafunga, ngoja leo lazima nifunge. Sasa ile ngoja lazima leo nifunge inazidi kumpa tension. Matokeo yake sehemu sio sahihi, yeye anataka afanye nini? Aifanye kuwa sahihi ili afunge. Umeelewa? Wangekuwa kama mashabiki wa Simba, watu kazungumziwa Ateba, kazungumziwa Mukwala, watu ndio kwanza tukawa tunamkeep morale Mukwala, akaja akafunga. Jincha au atoi assist, watu akampa moyo, akampa moyo, akatoa assist, ndio sasa hivi top score. Top assist sasa hivi wa ligi yetu. Ateba au sijui nini sasa hivi tayari Ateba ana goli 3. Umeelewa? Lakini swala la kusema kwamba yetu wamemfungua, alomfunga nani? Inawezekana ndo akamswitch off kabisa. Umeelewa? Yaani inawezekana mechi ya kesho ndo ikamswitch off kabisa Dube. Na wana Yanga wakamchukia Dube, na hata viongozi wa Yanga wakamchukia Dube, na benchi la ufundi likamalizana na Dube. Dirisha dogo likawa safari yake. Au akawa hachezi kabisa.
Sio kwamba kitendo hiki ambacho anakwenda kufanya Young Africans kinampa hamasa na mchezaji na kupambania timu.
Kitu alichokifanya ni sawasawa na kumwambia mchezaji kwamba au kocha nakupa mechi mbili usipofunga na kuacha. Ndio tafsiri ya ile. Umeelewa? Kwamba bwana hii ni siku yako, maanake you must win. Si umeelewa? Yani you must be in a constructive margin. Instead of that, if you are in destructive margin, it means you're going to fail. Si umeelewa? Yaani unapokabidhiwa siku kama ile, maana yake unatakiwa uwe katika constructive margin. Ukiwa katika destructive margin, tayari tatizo ni la kwako. Na pale tayari ushamjengea tension kwamba nisipofunga itakuwaje? Ina maana Dube sasa hivi katika wachezaji wa Yanga ambao halali usingizi leo, halali usingizi jana, halali usingizi tangu alipotangazwa kwamba yeye ndio nani? Ndio mgeni rasmi wa mechi, yani ndio mwenye mechi yake. Mchezaji ambaye katika wachezaji wote 30 wa Yanga, mchezaji ambaye hapati usingizi ni Dube.
Pressure kwa mashabiki, viongozi na wachezaji wenzake.
Pressure ni kali sana. Mimi najua watu wa Yanga wakumwambia hii kwa mema. Wewe utaona mfano asifunge. Aombe Mungu sasa asifunge, wafunge wengine, timu ipate matokeo. Lakini timu ikikosa matokeo na yeye hajafunga, it become a problem, atakuwa katika destructive margin. Si umeelewa? Kwa hiyo walichokifanya mimi sikubaliani nacho. Kwa sababu kosa kwanza walilifanya viongozi. Yaani kuelekea kwenye game plan ya hii mechi kwanza ni mbovu mpaka sasa hivi. Kutokana na hii waliofanya nini? Waliompa tension, wamempa tension Dube. Alafu pili, uongozi vile vile, kitendo cha kumuondoa Gamondi kuelekea kwenye mechi hii na kumleta yule Lili nani? Ramovic, kosa kubwa sana. Kocha ni mgeni, mgeni kwenye nchi, mgeni kwenye klabu, mgeni kwenye haya mashindano. Sidhani kama ana historia ya kucheza mashindano ya klabu bingwa, especially katika hatua kama hii ya makundi. Alafu unaenda kukutana na makocha wakubwa. Ina maana yule kocha hana experience. Na mashindano ya klabu bingwa siku zote mimi huwa makocha nawaita kama torch. Kwa nini? Wao ndio wanaomulika. Yaani ni sawa sawa na mtu uko mapangoni, mapangoni usiku na kiza, unatafuta njia ya kutokea, lazima you must have a torch so as to see inlet. Umeelewa? Kwamba wapi uende ukapita utoke. Makocha ndio wanakuwaga tochi wa kumulikia. Kwa sababu wao ndio wanabeba game plan nzima. Umeelewa? Kwamba hii mechi tuchezeje, wapinzani wetu wakoje, aina ya uwanja tunaocheza, tension ya timu ikoje. Mwalimu yeye ndo anaangalia kuanzia kabla siku moja, aina ya mazoezi siku mbili atakavyoiandaa mechi, mpaka anakuja kuingia kwenye mechi, mpaka wakati mechi inachezwa. Umeelewa? First half, second half, mwalimu ndio mwenye maamuzi makubwa hii mechi na ndio anaocheza hizi mechi. Mechi ya klabu bingwa sio ya ligi. Mechi ya klabu bingwa inachezwa na game plan. You must plan. And how can you plan Lazima kwanza uangalie wapinzani wako wapoje, wanacheza katika falsafa ipi, wanapokuwa ugenini wanachezaje na wakirudi kwao wanachezaje, nifanyeje ili niweze kupata matokeo, wana mchezaji gani hatari kwenye upande wa attacking field, kwenye mipira ya kona wachezaji gani ni hatari kwao. Unaona? Yaani mwalimu anatakiwa aangalie mechi nzima. Si umeelewa? Mpaka faulo, mfano tukitengeneza faulo, kuna mtu ana uwezo wa kupiga faulo nje ya mita 18 au 20. Ukiona yupo, kuna uhatari huo yupo, basi itabidi wachezaji wako uwatengeneze kisaikolojia na uwaeleze kabisa, jamani, mnawaona? Mmemwona ubwana? Mkitengeneza faulo nje ya 18 ujue kama. Kwa hiyo hakuna kutengeneza faulo nje ya 18. Si umeelewa? Kwa hiyo game plan inakuwa kubwa. Kwa hiyo na jamani, angalieni kama ikitokea bahati mbaya tu, na kama ikitokea mmemwona huyu na huyu na huyu, mabeki wao mwaona hawa wana uwezo wa kupiga vichwa. Nani ataruka na nani, nani ataruka. Yaani unapanga game plan nzima kabla haijachezwa, kama imechezwa vile. Ndio you going to get any 3 points. Instead of otherwise utafeli. Sasa je, hii mechi ukiangalia, mimi nimeiweka katika pande mbili. Kuna on the pitch au out of the pitch na on the pitch. Out of the pitch ina maana you must have good leadership ambao wanaweza wakaweka good plan ya mechi. Klabu bingwa na mambo mengi, ndio maana mimi naifananisha na mapango, kuna kiza kinene. Lazima uongee na marefa vizuri, uwapokee vizuri, upate home advantage. Umeelewa? Kufanya masiala yule mgeni ndo anaweza akapata home advantage hapo hapo kwako. Kwa hiyo uongozi wana plani vipi mechi yao? Pili, benchi la ufundi. Hili sasa ndo kubwa ambalo linapelekea kwenye game plan ya on the pitch kwa wachezaji. Tucheze kwenye mfumo upi? Wapinzani wetu wapoje? Benchi la ufundi. Mechi inachezwa, nani karuzi, nani yuko vizuri, nani atoke tumfanyie hesabu, nani aingie aende akamalize hii mechi, wapi kuna makosa, nani aingie aende akatumia yale makosa, nani aingie aende akafute yale makosa. Umeona benchi la ufundi hilo? Ninapozungumza benchi la ufundi maana yake nazungumza head coach na washauri wake ambao wale ma assistants wale. Sio, umeelewa? Sasa Yanga kosa walilofanya kumuondoa Gamondi na yule jamaa yule nani Pape nani si ndo si nani yule lao yule Msenegali. Yule, alikuwa yuko makini sana yule jamaa. Tangu yuko na Nabi mpaka anakuja yuko na nani? Yuko na Gamondi. Wana uzoefu mkubwa. Umeelewa? Ina maana Gamondi alikuwa kashamulikia Yanga shimo lile pale, tokeni. Mimi ninapozungumza kwamba Gamondi alishaonyesha mwanga Yanga, tafsiri yake the way Yanga walivyocheza na Mamelodi Sundowns, the way Yanga walivyocheza makundi, Yanga amefuzu akiwa na mechi moja mkononi. Umeelewa? Na kundi lilikuwa gumu, kundi la National Al lina Belouizdad. Umeelewa? Lina Waarabu wawili, lakini Yanga anamstopisha Mwarabu mmoja aende, anaenda mmoja. Wanaenda robo finali anakutana na Mamelodi. Gamondi anawamulikia, jamani, nusu finali inachezwa hivi, shimo lile pale. Leo mtu kashakumulikia mwanga, shimo ushaliona lile pale. Unang'atwa kwenye mguu mara tatu na kimdudu kidogodogo, kijijibwa si kijidudu gani si kijijoka, ambacho unaweza ukatulia ukakiua au ukakitibu. Unaenda unakimbia kimbia ovyo, matokeo yake unadondosha nini? Unadondosha tochi. Kwa hiyo Yanga wamedondosha tochi. Gamondi ni tochi ya Yanga. Ilikuwa imwamulikia Yanga. Jamani, nusu fainali wanaolilia Simba ni pale. Na kosa walilofanya Yanga, mimi niliwaambiaga hawa mapacha, msiwacheke Simba kudondosha tochi yao kwenye mapango, ambaye ni nani? Robertinho. Comes around goes around. Na nyinyi ni mapacha wao, mtarudia. Walichokifanya Yanga, walichokifanya Simba ndio walichokifanya nini? Yanga. What we did, what they do. Si umeelewa? Tulichokifanya ndicho walichokifanya wao. Umeelewa? Na wao wamedondosha tochi. Tena afadhali ya sisi kwa sababu ni dabi 5,000. Wao Tabora goli 3 tu.
Yanga zinamuuma goli 3 kufungwa na Tabora. Umeelewa? Pokea mwambie, umeelewa? Goli 3 zinawauma, sisi 5. Wao 3 tu na Tabora imefanya nini? Imewauma. Kwa hiyo wamedondosha nini? Tochi. Wameleta tochi nyingine. Je, hii tochi betri ziko timamu? Maana tochi, if you have a torch, you must have a nini? A battery. Sasa betri ulizokuwa nazo ni Duracell au ni Tiger ambazo zinavuja muda wote. Umeelewa? Umetupa tochi, umeleta tochi, umeokota, umepata tochi nyingine, lakini betri ni za Tiger zinavuja. Betri za Tiger inamaanisha huyu aliyompa mechi Dube mpaka sasa hivi ana goli mechi 10. Baleke ana goli 1. Chama ana goli 1, ana assist 2. Azizi ana goli mawili si moja, ana assist 2. Umeelewa? Kwa hiyo kazi kesho ipo. Sasa benchi la ufundi la Yanga, mtu wa mpira sasa huwa tunafananisha kwanza utawala. Ibenge utawala wake uko sahihi, utawala wake unatembea na timu. Na ukitaka kujua utawala wao wale uko makini, angalia ile timu, kuna machafuko, kuna vilabu vingine vishakufa Sudan. Lakini angalia wale, angalia Al Merrikh ilivyopungua nguvu. Lakini Ibenge timu yake mpaka leo iko constantly vile vile. Kwa maana yake wana utawala bora. Timu yao iko vile vile. Wanahama miji tu, wanahama nchi. Ligi ya sasa wamehamia Mauritania wanacheza. Ndio ujue kwamba wana utawala uliokuwa thabiti. Ungekuwa utawala wa kipumbavu pumbavu. Umeelewa? Ukija kwenye benchi la ufundi. Je, benchi la ufundi la Yanga na benchi la ufundi la nani? La Ibenge Lilalo Mdumani ni sawa? Ibenge ana taji la shirikisho. Ibenge ana fainali 2 kacheza na Ibenge kacheza sana makundi. Ibenge alishakaa kundi moja na National Rally na Mamelodi Sundowns. Pale ndo napomuogopa na Yanga wanatakiwa muogope Ibenge. Wasimchukulie poa. Kakaa kundi moja na Mamelodi Sundowns na nani? Na National Rally na Coton Sport. Ibenge amemaliza na point 10. National Rally kamaliza na point 10, ila National alimshinda Ibenge. Kwa nini? Kwa magoli ya ugenini. Kwamba Ibenge alishinda, alimfunga National moja, yeye akaenda kule head to head. Kule akaenda akapigwa chuma 3. Ndio Ibenge anatolewa, lakini point 10. Kashinda mechi za nyumbani zote 3 na kashinda mechi 2 za nyumbani, katoa sare moja na Mamelodi Sundowns, alafu akaenda akamfunga Coton Sport nyumbani kwao. Kwa Ibenge anajua game plan ya kucheza nini makundi. Na akashapata mafundisho makubwa na hawezi kukubali Ibenge awe anaonewa na vilabu vya Tanzania, kwa sababu Simba kashamuonea sana Ibenge misimu miwili mfululizo. Ibenge haendi robo finali, anatolewa na Simba. Si umeelewa? Alafu Ibenge vile vile ni mwalimu ambaye ana mbinu. Unapotaja walimu watano bora barani Afrika, Ibenge huwezi kumwacha au anakosa. Hata ukileta watatu Ibenge yumo. Na ndo mwalimu anayelipwa hela nyingi vile vile. Umeelewa? Mbaya zaidi Ibenge anaijua Tanzania nje ndani. Kwa hiyo out of the pitch Ibenge bado ni mgumu. Mbinu nyingi ameshafundishwa. Hawa Yanga wenyewe walishamfundisha mbinu Ibenge. Wakati anakuja kucheza AS Vita, anakuja kucheza na Simba, akawa anaelekezwa hapo, usipite huku, pita huku, pita hivi. Kwa hiyo Ibenge yeye anachofuata anafuata ramani ile ile aliyowekewa kipindi kile. Kwa hiyo Ibenge anaijua hii nchi, kashaingia mara 9. Kaingia na Simba mara 4. Kaingia na Yanga mara 1. Kaingia na timu ya taifa mara 3, akaingia na Azam mechi ya kirafiki mara 1. Alicheza na Azam, akacheza na Namungo. Kwa hapa nchi kaingia mara 9. Umeelewa? Si umenipata hapo? Kwa hiyo ina maana Ibenge kwa figisu figisu mfungi, na mashindano haya ili ushinde nyumbani uwe na home advantage. Sawa? You must know how to plan your match at home. Out of the pitch na on the pitch. On the pitch lazima uwe na benchi la ufundi bora. Out of the pitch you must have good leadership.
So as to play your match before a match. Umeona mziki huo? Na on the pitch you must have nini? Good technical staff and good players. Uwe na kikosi bora na benchi la ufundi bora. Ndio unaweza ukapata matokeo ndani ya nini? Ndani ya pitch. Si umeelewa? Sasa wewe pima hapo. Ndio maana mimi nafananisha. Ukija benchi la ufundi, benchi la ufundi la El Hilal Omdurman ni bora kuliko benchi la ufundi la Yanga. Hiyo iko wazi. Kwa nini? Ibenge head coach, huku Lil Modovic ni head coach. Sawa, regardless huyu Mjerumani, huyu ni Mkongo. Lakini huyu Mkongo angalia experience yake kwenye kimataifa, ngazi ya vilabu mpaka timu ya taifa, kashaipeleka Kongo mpaka AFCON. Sio, umeelewa? Akaipeleka Kongo mpaka 16 bora mpaka robo finali AFCON. AS Vita akaipeleka mpaka finali, makundi ndio usiseme. Kaichukua Berkane ameipeleka mpaka nini? Finali na kalibeba kombe lenyewe. Lul Modovic ni mwalimu ambaye mpira ameanza kufundisha South Africa. Ile timu yake ya pili. Alianza kufundisha SuperSport. Akashika nafasi ya 9. Ndo akahamia wapi? Akahamia TS Galaxy. TS Galaxy amecheza mechi 6. Kafungwa 4, amesuluhu 2. Ana goli hili. Hapo unaenda kukutana na Ibenge. Ibenge. Yule sio Ibenge, Ibenge. Sisi wa Kongo tunamuita Ibenge. Unaenda kukutana naye Ibenge. Labda wakachukue mbinu kwa Simba. Ndio atamweza nani? Watamweza Ibenge. Umeelewa? Ukija kwenye vikosi. Sawa. Ukija kwenye vikosi, kikosi cha Yanga gharama huwezi kufanisha na kikosi cha El Hilal Omdurman. Kikosi cha El Hilal Omdurman ni bilioni 22. Kikosi cha Yanga ni bilioni 4, si bilioni 5. Umeona mziki huo? Ingawa gharama hazichezi. Umeelewa? Lakini kwa wachezaji wa jamaa wana wachezaji bora. Si umeelewa? Wana wachezaji bora. Kuna mwamba alikuwa anacheza Anderlecht anavaa jezi namba 11 kama ulimuona siku alisababisha goli mechi na Simba. Alafu kuna mwamba aliingia kavaa namba 7 ndo alosawazisha goli mechi na Simba. Wale watu ni hatari. Umeelewa? Tatizo la Yanga beki wanayemtegemea mmoja. Sasa wale wana watu wanne ambao ni very dangerous. Sasa Baka atamkaba nani? Yanga wanamtegemea Baka. Na Baka akishachoka sasa hivi anasababisha sana faulo kama umemchunguza. Na Yanga timu yao nilishazungumza nikatumia misemo ya Kizaramu. King Kimaraga au Kidevele Kiduka. Kidevele Kiduka manake ngoma ikilia sana mwishoni inaelekea kupasuka. King Kimaraga usione una kitu kingi kitakuja kitaisha. Sasa lishafu waliofanya kikosi ndicho kitakachowagharimu Yanga, kwa sababu wachezaji waliokuwa wamewasajili wengi ni watu wazima. Leo una Pacome miaka 34 unaenda kumchukua Chama miaka 39. Una Aucho miaka 38 unaenda kumchukua Duke Abuya miaka 34. Kwa hiyo walikosea kwenye usajili uongozi wao. Umeelewa? Kwa hiyo kikosi cha Yanga na kikosi cha nani? Kikosi cha hawa Omdurman kiko bora zaidi kuliko kikosi cha nini? Cha Yanga.
Bwana GB 64, tuhamie hapa sasa. Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Bravo. Mgeni rasmi.
Simba yako unatoa siri za timu kwa 200,000. 200,000 ambao unaweza ukakaa kwenye biashara ukaitafuta ukaipata. Mimi nikiwa na shida mimi nampigia tu Ahmed Ally, bwana mwanangu huku nimekwama. Bwana hapa hivi na hivi na hivi. Mimi namwambia live, mimi sioni aibu kwenye maisha. Yaani watoto wangu wafe njaa kwa sababu ya aibu yangu mimi. Mimi naongea. Bwana Ahmed huku sielewi. Bwana poa kaka, hiyo ndio maisha yanavyokwenda, usiwe na tamaa. Mwanadamu ishi kwa misingi ya mambo manne. Mwanachama bora au mshabiki bora anaishi kwa misingi ya mambo manne. Msingi wa kwanza, mshabiki bora au mwanachama bora juu ya timu yake. Kwanza ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Ukiishi unavyotaka lazima utapatwa na matatizo. Nafsi ndio inayotaka, mwili umeumbwa na nafsi, roho na moyo. Nafsi ya kazi yake kutamani ndio inayotaka. Sasa ukiipata nafsi inataka nini?
You going to fail. Je, hichi inachokitaka nafsi wewe uwezo unao? Nafsi inakutaka wewe GB 64 ukale Steers. Nafsi inakutaka uende Nando's. Nafsi inakutaka uwe na demu mzuri, umtoe out, si uende na Coco Beach si wapi. Uwezo huo GB unao? Sina. Naacha. Umeelewa? Usimuze akupendae. Wewe influencer, mpaka ukiona watu mafans wanakufuata kwenye mitandao, hao wamekupenda na Simba yao. Viongozi wa Simba wamekupenda, wamekushikilia, na wewe jishikilie. Usije ukawauzi viongozi na usije ukawauzi mafansi wako. Ina maana ukiwauzi watakufanya nini? Watakuchukia, watakuwa kufa. Ndio ile unatoa klipu, klipu inarushwa watu wanne au watano. Umeelewa? Msingi wa tatu, umeelewa bwana? Kidogo kikutoshe. Kidogo kikutoshe. Watu wakifuata hii misingi ninayoongea hapa, hutokuwa mwizi, hutokuwa malaya, hutoisaliti timu yako, wala hutokuwa mjinga mjinga. Umeelewa? Na hii sio kwenye timu tu, mpaka kwenye maisha yako, mpaka kwa mkeo, mpaka wanawake kwa waume zao, mpaka watoto kwa wazazi wao, mpaka wanafunzi kwa walimu wao. Ukiishi katika misingi ya mambo manne, mwanafunzi hawezi kufeli, hawezi kuchapua fimbo kipumbavu, na wala hawezi kuwa na adabu za ajabu ajabu. Ndoa hazitovunjika ovyo. Umeelewa? Lakini leo unamkuta mwanamke unamwachia 3000, mwenzie kapika nyama kule, na yeye anataka aige apike nyama. Umeelewa? Ma-influencer hawa wenzangu, unamkuta mtu eti kwa sababu ana kajina kadogo anataka na yeye tena ale mashawarma, ale mabiliani. Yaani kula tena kwa mama ntilie labda 2500 kama Jibia anavyokula hapa, au aje kula chips kwa hawezi. Aje naye utanua makwapa tena. Wewe ni mtu wa kawaida tu. Kwani kuongea nani asiyejua kuongea? Wewe pata bahati, wewe mshukuru Mungu, bahati imekudondokea, umeshikwa nawe jishikilie. Watu wamekupenda nawe wapende. Sasa ukitaka kuleta, ukitoka katika misingi ya mambo manne, ndio utakuja kufanya vitu vya ajabu. Utaanza kutapeli watu humu kama wewe bwana. Umeelewa? Utaanza kufanya vitu vya ajabu vingi. Na mpaka utatoa siri za timu yako. Kwa sababu sasa hivi watu kukupa milioni milioni 2 ili utoe siri za Simba, uiweke Simba hadharani, uishushe brand Simba, ni vitu vya kawaida, watu wanakupa tu. Lakini si wengine tunaishi katika misingi ya mambo hiyo manne. Mimi mzazi wangu ndo alinipa hivi vitu kabla hajafa. Ndio maana unaniona mpaka leo niko na Simba yangu. Ikifungwa Simba sielewi. Yaani wewe hata unipe nini, mimi nadili na wewe. Umeelewa? Simba ikishinda, mimi burudani. Umeelewa? Kwa hiyo watu wa Simba tunatakiwa tuwe makini sana na mamruki waliopenyezwa ndani ya kini. Watu sikilize tunaongea nini. Sisi ndo tuliokuwepo huku. Na siwafichi. Sometimes tunawalaumu wao, lakini uzembe unaanzia huku kwetu chini. Lakini uzembe huu unaanzia chini kwa sababu nyie huko mnaufumbia macho. Tunapoongea jaribuni kurekebisha. Mkisikia tawi fulani kuna migogoro, tawi fulani kuna migogoro, nendeni mkasuluhishe. Umeelewa? Nendeni mkaangalie, muulize huko nini tena? Kwa sababu misingi yenu inaanzia chini. Mti hauwezi ukawa mti bila nini? Bila matawi na mashina. Ndio atakaotengeneza maji, ndio atakaofanya nini? Atakaofanya respiration each and everything. So as the plant to get what? To get food through photosynthesis. Umeelewa? Lakini sasa tukisema kwamba haya matawi tuone, kitawi cha Karume kile cha nini? Unaibomoa Simba. Umeelewa eh? Kwa hiyo tusiangalie makao makuu. Huku chini wanatakiwa waangalie. Anza kusolve matatizo huku chini. Simba ikiwa imara kuanzia chini, mimi naamini hata juu kutakuwa nini? Kutakuwa imara. Kwa sababu hata nyewe viongozi mlitokea kwenye matawi. Mimi naamini mlikuwa kama huku. Mlikuwa wanachama Mangungu, ulikuwa mwanachama wa tawi. Try Again ulikuwa mwanachama wa tawi. Kila Kaburu, wote nyewe mlikuwa wanachama wa matawi kama sisi tulivyoanza. Sasa mkipalegezea huku, maana yake tutakuja kupata viongozi baadaye waliokuwa sio bora. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Simba, ili tuwe na slogan yetu ya Simba nguvu moja, solidarity for all, umeelewa? Always ndio inapelekea kitu chochote kuwa na succession. Sio, umeelewa?
Nikushukuru sana GB.
Asante sana.